Naam, ni mpaka sasa tumeshuhudia kadhaa ama majanga mbalimbali ya moto, taasisi za umma na taasisi binafsi zikiteketea katika na majanga ya moto. Hivi karibuni tulishuhudia soko la Kariakoo likiteketea kwa moto mara baada ya kutojulikana chanzo ni nini, lakini kwa siku hii ya leo pia tumeshuhudia soko la Karume lililopo Ilala jijini Dar es Salaam limeteketea kwa moto usiku wa kuamkia leo. Moto huo ukiripotiwa kuanza majira ya saa 9 na saa 10, majira ya saa 9 au hadi saa 10 usiku, na mpaka sasa tukio hilo halijafahamika chanzo ni nini na nini kimesababisha mpaka kuteketea kwa haya mabanda yote ya wamachinga wanaouza soko la Kariakoo. Yameteketea kweli, ukiangalia moto huu ni moto mkubwa kabisa, lakini mpaka sasa chanzo hakijajulikana ni nini. Lakini sisi Henge TV timu nzima tupo hapa kwa ajili ya kuhakikisha kuwa unapata taarifa nyingi zikiwemo za uhakika na chanzo cha huu moto kuteketea kwa hili soko la Karume. Hakikisha umesubscribe kwenye YouTube channel yetu ili wa kwanza kupata taarifa zote na breaking news kwa ukamilifu zaidi. Mpaka kama unavyoona hapo ni moto unaoteketea hapa katika soko hili la Karume. Wamachinga wameweza kupoteza vitu vyao muhimu. Ni hamna aliyebahatika mpaka sasa kuokoa kitu chochote pale, vitu vyote vimeteketea, na unaweza kuona ni jambo la huzuni, ni jambo la kusikitisha. Lakini kufuatia majanga haya, pengine labda kuna chanzo ambacho kinaweza kuwa nyuma yake. Mpaka sasa hivi hatujajua chanzo ni nini, lakini endelea kubaki karibu na Henge TV kwa updates mbalimbali ambazo tutakuwa tunakusogezea hapa hapa popote pale ulipo.